Jeshi la Urusi limerusha makombora ya hypersonic huko Mediterania. Pia baada ya taarifa hii ya Urusi kurusha makombora ya hypersonic, basi pia nitakupatia uchambuzi kwa nini Urusi pia imefanya mazoezi hayo ya kijeshi huko baharini ya kurusha makombora. Hivyo basi kwenye uchambuzi nitakufahamisha kiundani kabisa kwamba kwa nini Urusi imefanya mazoezi hayo makubwa ya kurusha makombora huko baharini. Karibu sana, ungana nami tu hadi mwisho wa ripoti hii, utasikia na utafahamu kiundani kabisa kuhusu hicho ambacho pia Urusi imekifanya kwa takribani siku 3 kama sehemu ya mazoezi ya vikosi vyake vya baharini. Meli za kivita za Urusi na ndege za kivita zimerusha makombora ya hypersonic, cruise na ballistic kama sehemu ya mazoezi katika eneo la mashariki la Mediterania. Mazoezi hayo yaliyoanza siku ya Jumapili wiki iliyopita yalihusisha zaidi ya mabaharia 1,000 na wasafiri wa anga, meli 10 na meli za msaada, lakini pia ndege 24 na betri ya kombora la pwani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo, huku pia Admiral Alexander Moiseyev ambaye ni kamanda mkuu wa jeshi la wanamaji la Urusi amesimamia mazoezi hayo kibinafsi. Baadhi ya mazoezi ya kivita yalihusisha matumizi magumu ya silaha zenye usahihi wa hali ya juu zilizopitishwa hivi karibuni na jeshi la wanamaji na wanahewa la Urusi. Wizara hiyo imesema hivyo katika taarifa yake kuhusu mazoezi hayo. Mazoezi ya siku ya Jumanne yalihusisha makombora ya meli ya frigeti Admiral Gorshkov na Admiral Golovko katika kurusha makombora ya hypersonic ya Zircon, ambapo manowari ya diesel umeme ya Novorossiysk pia ilirusha kombora la kusafiri la Kalibri kwenye shabaha ya bahari. Mazoezi hayo yalifanywa kwa majaribio ya sauti za juu za kinzali kutoka kwa wapiganaji wa MiG na kurusha kombora la Onyx kutoka kwa betri ya pwani ya Bastion. Malengo yote yaliyowekwa yalipigwa kwa usahihi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo. Wakati wa mazoezi hayo pia, siku ya tatu, vikosi vya Urusi pia vilifanya mazoezi ya kufyatua risasi, kurusha torpedo, milipuko ya mabomu na vita dhidi ya manowari. Moscow pia imesisitiza kuwa mazoezi hayo yamefanyika kwa kuzingatia kanuni za sheria za kimataifa pamoja na makubaliano kati ya Urusi na nchi nyingine kuhusu kuzuia matukio ya baharini na angani. Baada pia ya taarifa hiyo, napenda nikufahamishe au nikupatie uchambuzi kwa ufupi kuwa kwa nini Urusi pia imeendesha mazoezi hayo, ambako katika uchambuzi huu pia nitaangazia sababu kuu nne zinazoweza kuwa kichocheo au chimbuko la mazoezi hayo ya kijeshi kwa Moscow. Sababu ya kwanza ni kukuza uwezo wa kijeshi na kuonesha nguvu ya kijeshi ya Urusi. Moscow inatumia mazoezi hayo kama jukwaa la kukuza uwezo wake wa kijeshi, ambako ndege za kivita, makombora ya hypersonic, cruise na ballistic ni baadhi ya silaha zenye nguvu zinazoipa Urusi uwezo mkubwa wa kufanya mashambulizi ya kijeshi kwa umbali mrefu na kwa ufanisi mkubwa, ambako makombora ya hypersonic kwa mfano ni ya kipekee kwa sababu yanaweza kusafiri kwa kasi kubwa ambayo inafanya vigumu sana kwa mifumo ya ulinzi ya kisasa kugundua au kuzuia kabisa mashambulizi hayo kwa wakati. Urusi inaweza kuwa na mazoezi hayo kama njia ya kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kijeshi, sio tu kwa ajili ya kujilinda, bali pia kama ishara ya nguvu kwa majirani wake na washirika wa kimataifa. Mazoezi hayo yanaweza kutumika kuonesha ya kwamba Urusi ina uwezo wa kupambana na majeshi ya nchi kubwa kama vile Marekani au NATO, hususan katika maeneo yanayoshutumiwa kuwa na uhusiano na migogoro ya kivita au ulinzi.
Kwa mfano, matumizi ya makombora ya ballistic na cruise yanaonyesha uwezo wa kushambulia malengo kwa usahihi kabisa tena mkubwa kutoka umbali mrefu, jambo ambalo linaweza kuwa na athari kubwa mno kwa usalama wa maeneo ya NATO na washirika wengine wa Magharibi. Sababu ya pili ni kuimarisha uhusiano na washirika wa kimataifa. Mazoezi ya kijeshi kama hayo yanaweza pia kuwa ni sehemu ya kuimarisha uhusiano kati ya Urusi na washirika wake katika Mashariki ya Kati na Afrika, ambako Urusi imekuwa na uhusiano wa karibu mno na nchi kama Syria, Misri na Irani ambazo zote zinakutana katika eneo la Mashariki ya Mediterania. Mazoezi hayo yanaweza kuwa ni ishara ya mshikamano wa kijeshi, kuonyesha mshikamano wa Urusi na washirika wake na kutoa ujumbe wa kisiasa kwa washindani wa kimataifa wa Urusi kwamba Urusi inaimarisha uwezo wake katika eneo hilo muhimu. Kwa mfano, Urusi ina uhusiano wa kijeshi na Syria ambapo imetoa pia msaada mkubwa kwa serikali ya Bashar al-Assad, ambako mazoezi hayo pia yanaweza kuwa sehemu ya jitihada za kuimarisha uthabiti wa serikali ya Syria na upande mwingine kulinda maslahi ya Urusi katika eneo hilo lenye utajiri wa nishati. Kwa njia hiyo, Urusi inajitahidi kuonyesha kuwa haiko peke yake katika eneo hilo na ina msaada wa washirika wake wa kimataifa, hasa dhidi ya shinikizo kutoka kwa Marekani na nchi zingine za Magharibi. Pia sababu ya tatu ni kuhusu kujibu tishio la NATO na Marekani. Mazoezi hayo yanaweza kuwa pia ni hatua ya kujibu vitisho vinavyotokana na nchi za NATO, haswa Marekani, ambako Urusi inazingatia hatua za kijeshi na kisiasa za NATO katika kanda mashariki ya Mediterranean kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wake. Nchi za NATO hasa Marekani zinatilia mkazo maeneo ya kijeshi katika nchi za jirani na Urusi kama vile Ugiriki, Uturuki na hata maeneo ya Balkani. Kwa hivyo, Urusi inaona mazoezi hayo kama sehemu ya kujibu na kuimarisha uwezo wake wa kujihami dhidi ya uwezekano wa mashambulizi ya kijeshi kutoka kwa majirani wake wa Magharibi. Hali hiyo inakuwa nyeti zaidi kwa sababu ya changamoto za kiusalama zinazotokana na uwepo wa mifumo ya ulinzi wa makombora ya ballistic kama vile inayotumiwa na Marekani au THAAD katika maeneo ya jirani. Mazoezi ya Urusi katika mashariki ya Mediterranean yanaweza kuwa ni ishara ya kutaka kuwa tayari kwa muktadha wa vita, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha za kisasa kama makombora ya hypersonic ambayo yanatoa Urusi uwezo wa kupenya mifumo ya ulinzi ya kisasa. Sababu ya nne ni kuhusu kuonesha uwezo wa kiwanda cha silaha na biashara ya silaha. Urusi ni moja ya nchi zinazojivunia kuwa na teknolojia ya juu katika utengenezaji wa silaha, na kupitia mazoezi hayo inaongeza nafasi ya kuonesha na kuuza teknolojia zake kwa nchi zingine, ambapo mazoezi hayo ni jukwaa bora sana la kuonyesha uwezo wa silaha kama vile makombora ya hypersonic na ndege za kivita ambazo Urusi inaweza kuzitumia kujiimarisha kiuchumi kupitia biashara ya silaha. Mwaka huu 2024, Urusi pia imeweza kuuza silaha nyingi za kisasa kwa nchi kama India, China na baadhi ya mataifa Mashariki ya Kati, na mazoezi kama hayo pia ni njia ya kuonyesha ufanisi na uwezo wa silaha hizo hasa kwa wateja wa kimataifa. Hiyo pia ni muhimu sana kwa Urusi, kwani biashara ya silaha inachangia sehemu kubwa ya uchumi wake, na mazoezi kama hayo yanaongeza thamani ya bidhaa zake za kijeshi kwenye soko la kimataifa. Mwisho, mazoezi ya kijeshi ya Urusi katika mashariki ya Mediterania ni hatua muhimu katika muktadha wa siasa za kimataifa, usalama wa kieneo pamoja na mikakati ya kijeshi. Kwa kutumia makombora ya hypersonic, cruise na ballistic, Urusi inaonyesha si tu uwezo wake wa kijeshi bali pia inajitahidi sana kulinda na kuimarisha ushawishi wake katika eneo linaloshuhudia mvutano mkubwa wa kisiasa. Vilevile pia mazoezi hayo ni ishara ya ushirikiano na washirika wa kimataifa kujibu vitisho kutoka kwa NATO na Marekani na kuongeza nafasi ya biashara ya silaha katika masoko ya kimataifa.